Bana, poa kabisa.
Naona umeitika mapema kwenye jambo lenu wananchi la kuchangia damu. Kwanza mimi nikupe hongera kwanza.
Asante sana ndugu mwandishi. Asante sana kabisa kwa sababu haya masuala ya jamii haya. Yaani huwezi kukaa nyuma kwa swala ya kuchangia damu. Unajua damu bana ni kitu ambacho waga hakipatikani sehemu yoyote zaidi kwa mwanadamu mwenzako. Na ambaye kikubwa kabisa masuala kama kijamii anagusa sehemu nyingi sana. Kwanza katika hata kimaisha ni masuala kama ya matendo ya huruma na ni baraka pia kwa Mwenyezi Mungu. Naamini kabisa Yanga amefanya kitu kizuri na amefanya kitu ambacho kila mtu ataona kabisa ni kitu cha msingi na watasaidia vingi, kwa sababu watasaidia watu wengi wagonjwa wanahitaji damu, na watu wanapata ajali hata leo kesho, anaweza kachangiwa damu hata ya kwangu hata ya mtu mwingine akajikuta amepata uhai tena, ameendelea na maisha yake kama kawaida. Kwa hiyo ni swala zuri sana na nawapongeza viongozi na washukuru sana viongozi kwa wazo lao zuri sana kama hili. Na naomba waendelee kuwa hivi hivi, waendelee kuwa wabunifu na tunaendelea kuwaamini, kuwapa nafasi waendelee kututumikia sisi wana Yanga.
Bwana, kuelekea katika kilele hichi cha siku ya mwananchi ya tarehe 22 mna mechi dhidi ya Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs wote tunajua ni timu kubwa, ni timu bora. Nyinyi kwa upande wenu mashabiki mmejiandaaje kwanza kwa mechi hii kubwa?
Bwana, kwanza ni mechi kubwa, japo ni mechi ya kirafiki lakini ni mechi kubwa kwa sababu inapokuja swala la mchezo, mchezo ni mchezo tu. Mchezo hauna dogo hauna ukubwa. Haijalishi kwamba tutapata nini au tutafanya nini, lakini ni mechi kubwa. Kwanza ni heshima. Unapokuwa unacheza na Kaizer Chiefs ni timu kubwa sana kwa sababu ukiangalia kwanza kuna msajili mmoja wamesajili sajili mmoja ambao niko naitamani Yanga tungeinasa, sema basi tu viongozi na kama waliniangusha, hata kama walikuniangusha hata sangine da changamoto za hapa na pale za mchezaji hatukujua, ila mchezaji ambaye Chiva Vilo Chiva mchezaji na nilikuwa na imani naye sana. Yule ni steka wa magoli kabisa. Yaani wavu zinamwogopa yule mshikaji. Namjua, ila naamini kwa beki zetu zilizosajili na mimi naweza kudufunga kwa sababu mimi na imani na mabeki zangu. Ukiangalia kwa mfano kama mtu mzima Yao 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 mwenyewe yule ni ndugu yangu, achana na Yao Yao mwanangu, kwa sababu yani hata maanishi wangu ikaniambia yani ukitaja jina Yao Yao malizia kwanza na kwa sababu yule ni mtu mkubwa. Yule jamaa anapanda na shuka, yule ni mtu hatari sana Yao Yao. Anaweza kazuia mawi, anaweza kazuia steka yote asipite. Na ukiangalia tena hapa nyuma tena tuna kama kina Baka, kina Mwamnyeto, tuna hata mchezaji mwingine hapa ambaye tumesajili kutoka kuna ni Uganda hapa. Egypt, yule ni mtu mkubwa sana, anajua mpira jamaa. Na ukiangalia kuna namba 6 nyingine ambayo tumeitambulisha jezi namba 20 Nungu Nungu Jadi Mkude. Na kwa sababu tunabadilisha jina, tumeona kabisa jina Nungu Nungu Mkude haiwezi kudufaa katika klabu yetu ya wananchi, tunampa kabisa jina Casemiro mwenyewe. Casemiro.
Casemiro.
Ndo Nungu Nungu apewe hilo jina. Siku ya mwananchi tutamuona mwenyewe Casemiro, alikuwa Casemiro, Casemiro anatoka Nungu Nungu mwenyewe.
Bwana, wanasema kwamba ninyi baada ya wao kuanza kusajili washambuliaji, wamemsajili Aubin Kramo, wamemsajili akina Willy Onana, lakini na wengine wengine, wamesema kwamba baada ya wao kusajili vile nyinyi mmejaza mabeki kwenye timu yenu.
Unajua Yanga na kama tulifuatilia na tulitaweza kutambua mapungufu tuliokuwa nayo kwenye timu yetu. Ukiangalia kabisa Yanga tunacheza michuano yote tulioshiriki, japo tumefanikiwa kutoa makombe yote hapa ndani na hata fainali ya shirikisho tumeikosa kwa vitu vichache sana. Ukiangalia Yanga tuko kwanza tumekosa mawinga, tulikuwa tumekosa mabeki wazoefu, na tulikuwa tumekosa tena nafasi nyingine. Ukiangalia sana sana nani hata kiungo kilikuwa kiko vizuri, lakini angalia tunamkosa Idi Aucho mechi ya fainali tuliyumba sana, tuliyumba sana. Kuangalia manake kiungo hakuwa yuko vizuri kwa sababu hata ni Kibangala mwenyewe msimu uliopita yuko mzuri, lakini msimu huu kama kiwango kilishuka kidogo, na ndio maana tukabado sio tuongeze viungo pale katikati. Kwao tunajaza mabeki, sio tunajaza mabeki kwa sababu hata beki ziko ngapi? Tumejaza beki ziko mbili mpaka sasa hivi. Ziko tatu, kwa sababu kuna Yao Yao pale beki namba 2 na Kibabage, yes. Na ukiangalia kama Kibabage yule pale ni beki, lakini mara nyingi anacheza kama winga. Na ukiangalia zile beki ambazo tumesajili zitatusaidia kwa sababu beki tukosea hatuna. Tulikuwa tunaona kama Kibasho mara akasema beki namba 3, kamshangaa mara na mara anakuja beki namba 2, kutokana beki ziko po hatuna. Lakini kwa sababu Yanga ameona mapungufu yao na wanajua sasa tunaenda kushindana michuano mikubwa kama klabu bingwa, naamini lazima tuangalie mapungufu tukopo nayo kwenye timu yetu tuweze kuyaweka sawa.
Bwana, benchi la Yanga halina Profesa Nabi, halina kocha wa makipa wala yule kocha wa viungo Manywele. Kuna watu wapya, sura mpya pale zimeingia ndani ya klabu ya Yanga. Unadhani hii inaweza ikawa na athari kiasi gani kwenye kuelekea msimu ujao?
Bwana, athari mimi sitoiona kwa sababu ukiangalia Yaani kocha Nabi, unajua kocha ni mzuri awe na wachezaji wazuri. Unanielewa? Kocha mzuri na wachezaji wazuri. Yaani kama kocha ni mzuri ukimpa wachezaji ambao sio wazuri, unaweza ukamlaumu bure kocha. Ndio maana kati kwa wenzetu huko duniani kama Uingereza wapi tunashuhudia kuona timu zina tabia za kuvumilia makocha. Unajua kwa sababu zipi zinavumilia makocha? Wao wanakuwa mapungufu, washaona kwamba huyu kocha hana tatizo. Tatizo ni wachezaji wengine wamechoka, wametumika sana, aidha ama kocha au wachezaji wengine au viwango vimeshuka, inabidi tumboreshe wachezaji wengine ambao wanaweza kumsaidia. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama mechi kama mfano wa Liverpool, Klopp yule pale msimu unaanza aliyumba sana. Kwa kama nani, kwa klabu kama za kwetu za Kitanzania hizi, naamini tusingemvumilia kama vile Klopp alivyokuwa anapoteza mechi kila muda hapa na hapa na mara na sare mara kila amekuja kuwaka mbeleni ashaanza kupata sajili zake kama sajili mbili tu ndio kuja kuona timu inaanza kupata uhai, anza kufanya vizuri kama sasa hata nafasi ya nahisi ya tano si ya sita kwenye ligi ya Uingereza ya sita. Anacheza shirikisho tu, lakini wengine watu walikuwa wafikiri kabisa kama anaweza kacheza hata shirikisho kwa sababu alikuwa ameanza vibaya, lakini walimvumilia kwa sababu yani unajua unapokuwa una masuala ya kimpira haya, unapokuwa una benchi la ufundi kama kocha, yani natamani mimi kocha kwanza msimu mnampa yani mnambebesha misalaba mikubwa kwamba makosa yote ni yeye. Angalia kwanza wachezaji ulionao kweli wanatosha kweli, kwa sababu kuna wakati mwingine kocha anaweza kuhitaji mchezaji alafu wewe ukashindwa kumpa yule mchezaji kutokana na kiuchumi anavyohitaji yeye kule, alafu amehitaji ambao yeye au ambao amewakuta akuta hani viwango vyake vimeshuka, unaweza ukamlaumu bure kocha. Kwa hiyo mimi na imani kocha aliyekuja, na ndio maana kajiunga na klabu yangu mapema, kwa sababu anataka kuiona klabu yake, yupo pale Avic Town pale anafanya mazoezi kila siku. Naamini kabisa yule kocha hawezi kutuangusha, yani anaanzia alipoishia Nabi pale, kwa sababu ni mwendelezo.
Ule ni mwendelezo, sawa. Tuzungumzie sasa kwa upande wa jezi namba 6, Skudu Makudubela ameingia pale. Huo usajili wewe kwanza ulikuwa unafikiria kwamba jezi namba 6 ataivaa Skudu?
Bwana, mimi jezi namba 6 kwa kweli sikuwa sifahamu, kwa sababu ukiangalia waandishi wetu wa mitandaoni bana wanaandika wachezaji wengi sana, na ukiangalia klipu za wachezaji wanaoandikwa wale wengi wanaogopa nani, wanaogopa moyo kwamba kweli huyu ni mtu, lakini ukiangalia klipu hiyo, klipu ni klipu. Unaweza kushangaa mtu anarekodi tukio la 2016. Unaelewa? Leo tuko 23, hujui mchezaji mpaka sasa hivi hiyo klipu leo nayo 2016 na kama huyu kweli ni mtu, lakini sasa hivi hujui kama sasa kishashuka au bado, unanielewa? Kwa hiyo mimi Skudu mimi sikujua kama anaweza kupata jezi namba 6, lakini jinsi nilivyomuona jana, kwa sababu yeye bwana mdogo bana, kwanza nimefurahi kwanza tundu sana. Yaani naamini yule kwanza anajua kuchezea mpira cha kwanza. Alafu cha pili ni mchezaji mzuri sana ambaye ana machachari mengi sana. Na ile winga anayocheza ile Yanga amepata kweli, wamepata mchezaji na namba 6 anastahili kuivaa kwa sababu Skudu ni mchezaji mkubwa sana. Nimemuona Marumo pale. Nimemuona Marumo alikuwa anapiga sana, amedusumbua sana pale nyuma. Amedusumbia sana. Yule kweli ni mzuri kweli, nakwambia kitu kweli. Ni mchezaji mzuri sana.
Kwa hiyo jezi namba 6 aliyopewa wewe kwako roho nyeupe kabisa.
Mimi nani kwa kweli yani sina deni naye. Na tu nachomuomba tu yani asiniangushe kwenye kiwango pale, kwa sababu tunaenda kucheza mechi kwanza Kaizer Chiefs kirafiki. Ajaribu kuonyesha alichoaminiwa na wana Yanga, kwa sababu tumemkopesha imani. Tumemkopesha imani na yeye atulipe imani yetu. Tumemwamini bwana Ambassador vaa wewe. Na tumekuimba ukaribia dirisha linafunguliwa tunaimba namba 6 namba 6 umepewa wewe. Wangepewa hata wengine, hata angepewa hata watu wote tangepewa. Kwa sababu yeye ni jezi tu, lakini namba kucheza sio kama ni namba 6 mwenyewe, lakini yeye ni jezi. Lakini wewe umeaminiwa, onyesha ulichokiamini, utaonyesha yani sisi tumekukopesha imani wana Yanga, umeaminiwa, onyesha kitu ulicho nacho kweli. Jitoe, jitume. Na mpira ni maisha, na mpira ni burudani, mpira ni kazi. Sasa hivi mpira ni kama kazi zingine, yani kazi kama kazi zingine. Yani ukiangalia sasa hivi leo hii mchezaji wa mpira anaweza kulipwa mshahara hata daktari mwenyewe amfikii, kutokana ni kazi. Kwa hiyo ukionyesha kitu chako wewe, kipaji chako nacho, ndio mafanikio yako wenyewe.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini nikutakia kila laheri pia kwa kuelekea kilele cha mwananchi.
Bwana, asante sana. Na hata wewe nakuomba kama utapata nafasi twende tukaburudike. Unajua list ya wasanii imejaa, imetimia.
Siku ya wananchi unanikaribisha?
Nakuomba karibie pale.
Mimi nitakuwepo bwana.
Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Haya, asante sana.